Na mtazamaji, siku ya jana wabunge waliweza kufanikiwa kumwondoa mamlakani gavana wa kaunti ya Meru, Gavana Kawira Mwangaza. Ila mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinaendelea kutufikia katika dawati letu la habari, huenda ikawa ni habari njema kwa Gavana Kawira Mwangaza na pia afueni kubwa kutokana na maamuzi ambayo yameweza kufanywa na mahakama kuu hivi sasa. Huenda Gavana Kawira Mwangaza akaweza kupewa nafasi nyingine aweze kusikizwa ili aweze kuendelea kuhudumu kama gavana bora katika kaunti ya Meru. Sote tunafahamu kwamba uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza iliweza kuratibu na kutangaza kwamba Gavana Kawira Mwangaza ni gavana bora wa wanawake wanaozidi kufanya vyema katika serikali hiyo ya Kenya Kwanza. Hivyo basi mahakama imeweza kutoa nafasi nyingine kwa Gavana Kawira Mwangaza aweze kusikizwa na asiweze kutolewa mamlakani kama jana ilivyoweza kupitishwa. Na mtazamaji, endapo hili litaweza kutokea, basi iaminike kwamba Gavana Kawira Mwangaza ataendelea kuhudumu kama gavana wa kaunti ya Meru hadi uchaguzi mpya kipindi ambapo utaweza kufanyika, kwani mipango yote kumbandua mamlakani itakuwa haijaweza kufanikiwa. Na je, ni nani mwenye nguvu ambaye anazidi kuendelea kumsaidia Gavana Kawira Mwangaza kuwa mamlakani? Je, ni kutokana na maamuzi ya hivi punde aliyoweza kuyafanya kujiunga na uongozi wa serikali Kenya Kwanza, hasa chama cha United Democratic Alliance?